Tangulieni.
Nisikilize. Funga vilago vyako, funga mlango wako, tuondoke kituoni.
Na waombeni nimalizie kazi, nitakuja mwenyewe kwa hiari yangu jamani, nakuja mimi mwenyewe.
Mwenyekiti, usitaki tutumie nguvu tafadhali.
Nyanyuka. Afande, nimezunguka kote huko, hamna mtu.
Hamna mtu?
Hamna mtu.
Sio kweli.
Kona zote nimepita, pako kimya.
Afande, sasa hii tunafanyaje?
Hapa cha msingi turudi kituoni.
Mkuu, tumeenda na Afande Chuda kwa mtuhumiwa, lakini hatukumkuta mtu. Na tumeangaza kila sehemu, lakini hatubahatika kumkuta mtu.
Okay. Kwa hiyo mmefanya uhakiki wa kina kabisa.
Kila sehemu tumepita.
Unajua huyu ni mjanja mjanja sana. Lakini ninachoamini ni kuongeza bidii.
Sawa mkuu.
Huyu mtu ni lazima akamatwe.
Sawa mkuu.
Na tutaongeza doria na utaisimamia doria.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaendelea na kazi.
Sawa mkuu.
Sasa nimewatuma vijana wangu hapo. Ehe, nimewatuma askari kwangu, ni kwako hapo. Kwa hiyo sasa ninakupa taarifa kama kuna kijana yoyote ama wewe mwenyewe kama upo, naomba hapo utoke sasa hivi. Hey, tena ikiwezekana usijaribu kufanya chochote, wewe toka kimya kimya taratibu. Usifunge mlango. Usifunge mlango ili aingie akague, wakague ili wawe free, wajue kama hakuna jambo lolote. Okay? Basi sawa, tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Okay. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu. Vipi?
Asante. Habari?
Sawa, vipi hali?
Salama tu.
Ndio.
Bila shaka naongea na Afande Mbonga.
Naam, ni mimi.
Okay. Afande, mimi natambulika kama Afande Boston. Natokea makao makuu ya polisi.
Sawa, karibu ndani basi tuzungumze.
Asante, asante sana. Na nipo hapa kwa ajili ya kukuchukua kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Kuna shida yoyote?
Mpaka umeona nimesafiri umbali wote nimefika hapa, ina maana kuna sababu ya muhimu kukufuata.
Lakini pia umenitambulisha kwa nafasi yako, lakini hujanionyesha hata ID. Jambo fana. Lakini mkuu, tungeingia hata ndani kwa tuzungumze basi.
Nadhani ni vyema ukachukua kila kilichokuwa cha muhimu tukaondoka.
Lakini kwa sheria za jeshi la polisi mimi nina haki za msingi.
Kwanza niweke sawa mazingira ndani, lakini pia nifanye mazingira yangu yakiwa sawa sawa. Afu kisha ndo tuende pamoja afande.
Nadhani ni vyema kutii wito bila shuruti. Hivyo nakuomba, narudia tena, chukua kila unachodhani kitakusaidia tufike makao makuu ya polisi.
Afande, mimi polisi nimehudumu miaka mingi na mpaka nimeaminiwa hili eneo lote hili naliendesha mimi. Kwa hiyo hivi kweli watashindwa kunielewa kwa siku moja hii ya leo tu? Yaani kesho asubuhi saa 12 kamili mimi niko katika court pale. Na wala sina shida yoyote afande. Afande, hujaniambia kesi yangu ni nini, sijui, lakini mwisho wa siku mimi nimekubali nitakuja haraka tu huko.
Narudia tena, sitaki nitumie chombo cha moto. Nenda kajiandae. Kajiandae, tuondoke.
Sasa afande, kwa hiyo wewe umekuja kunitisha hapa nyumbani kwangu?
Nasema sitorudia tena. Kajiandae tuondoke.
Kwa hiyo wewe umekuja kunitisha hata nyumbani kwangu? Afande, unakuja kunitisha nyumbani kwangu mimi?
Unajiandaa tunaondoka au unataka nitumie nguvu?
Kwa hiyo umefikia tu mpaka kunishikia silaha? Kweli mimi nimekuwa ni mhalifu sasa afande?
Unajiandaa kwa hiari tuondoke, unataka nitumie nguvu? Afande Mbunda, wewe ni askari, unatambua taratibu za kiaskari. Kajiandae tuondoke.
Mama Mariamu. Mama Mariamu. Okay.
Tuondoke. Tuondoke.
Subiri basi nifunge hata mlango afande.
Tuondoke.
Afande, mbona unanipeleka hivyo afande?
Tuondoke. Tuondoke.
Afande, ngoja nifunge mlango.
Nimekuambia kwa hiari, naona unataka nitumie nguvu. Tuondoke.
Afande bwana, mimi siwezi kuondoka bila afande. Afande, mambo gani unanizalilisha hivi? Watu hao watanionaje mimi afande? Kwani afande unaniona?
Kama ambavyo mmesikia, kwa sasa mimi ndio niko hapa kuziba nafasi ya Afande Mbunga ambaye kwa sasa anafanywa mahojiano. Na lengo la wito huu ni moja tu, kuhakikisha wote waliohusika na sakata la upoteaji wa albino wanafikishwa katika vyombo vya sheria. Afande Irene, Afande Chuda,
Ndiyo mkuu.
nataraji tutatumia mbinu zote za kiaskari na za kijeshi kuwapata wote waliohusika. Tena ikiwezekana ndani ya saa 24 kuanzia sasa. Afande Diana atawajoini kwenye eneo la tukio. Hivyo tangulieni na mimi niko pamoja nanyi.
Ndiyo mkuu.
Na kingine, kuwa na imani kwa kila hatua yako unayoipiga. Muombee mume wako mahali alipo awe salama salimini. Sawa?